Karibu sana tuzungumze michezo, mtazamaji wa Cawabe Media. Ernest Singano ndiye ambaye nina dhamana ya kukuhabarisha habari zote za kimichezo tukiwa tunaelekea kufunga mwaka 2025. Nikasema si haba, mwaka ni ufunge nikiwa na ticha miongoni mwa watu ambao wametufundisha football na wanaendelea kuharisha watu chakula cha mpira. Ticha Tigana miongoni mwa watu ambaye comment ukizifuatilia nyingi ni anakubalika kiujumla kwamba analysis kiufundi zaidi uwanjani, basi ni miongoni mwa mtu mmoja wapo. Ticha, shikamoo.
Naam. Marhaba, kwema.
Kwema, uko vizuri?
Mimi niko poa bwana, habari ya siku?
Siku ni njema, naona Taifa Stars na nawili.
Naam. Naam.
Muda mwingi sana tujapiga story, nikasema nikiwa nauelekea kufunga mwaka nikutafute, na tunaufunga mwaka. Yes. Neno lako ni lipi huu mwaka 2025?
Ya, kwanza kwa wana michezo zaidi niwatakie kila la heri wa Tanzania wote na binadamu wenzangu, raia wa nchi tofauti, waufunge mwaka vyema.
Sahihi.
Yes, lakini kwa wana michezo tutegemee mazuri katika msimu ujao. Yaani kila ambayo ni mwanamichezo akiwa anajishughulisha kwenye eneo lolote linalohusisha michezo aplani kuongeza ubora katika msimu ujao.
Mtazamaji wa Cawabe unawaambia nini?
Yes, nao pia waendelee kufuatilia, mambo ni mazuri hapa. Yes.
Bwana ticha, tuanzie na hili. Mnyama Simba tayari kwenye hili dirisha dogo la usajili ameanza kushusha vyuma. Ameanza na mwalimu wa viungo, lakini pia kocha magolikipa, lakini pia video analyst. Wote tayari amewatambulisha. Kwenye wale natumai unaweza ukanifafulia kiundani. Lakini pia mara kadhaa nimekuwa nimepita kwenye peji yako ukiwa umemposti mwamba Allan Okello, na mara kadhaa umekuwa unaandika maneno makali sana kuhusiana. Tuanzie na kocha wa viungo, kocha magolikipa, lakini na video analyst wa wekundu wa Msimbazi Simba. Natumai umewaona. Pengine ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba?
Yes, usajili ambao tunasema recruitment ya benchi la ufundi, unagundua kwamba Simba wanakusudia kufanya jambo. Sasa haijalishi ni katika msimu huu kwenye kumalizia au kujiandaa pia na msimu ujao kwa kocha ambaye atakuwa anaifahamu timu kuanzia kipindi hichi. Unajua saizi kocha anaingia dirisha dogo, kuna miezi isiyozidi 5 ya ligi kuisha kama kalenda itaenda hivyo, maana yake anakwenda mwishoni mwa ligi. Hivyo anaweza akawa anajiandaa pia kwa msimu ujao, lakini kwa recruitment hii ya eneo la benchi la ufundi ambao ndio kila kitu, wanasema dira, maono ya timu yako pale. Naona wanafanya vizuri aina ya watu waliowaleta. Yes.
Tukianzia kwa Davis Phil, lakini pia ni miongoni mwa kocha magolikipa kutokea pale nchini Zambia. Kwako huyu ni kocha wa namna gani?
Yes, ni kocha mzuri. Experience yake toka kwenye kucheza. Sisi tulomfahamu kitambo tumemuona kwenye national team. Yes, kwenye vilabu. Unajua kwa Zambia ni taifa moja lenye vipaji vikubwa sana. Kupata nafasi ya kucheza mpaka kufikia kwenye top level, baadaye convert mtaala kutoka kwenye uchezaji kuja kwenye nafasi ya coaching, manake amewiva. Yes, na ni level kabisa ya Simba. Unaona kabisa amewiva, atakwenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Na naamini magolikipa wa Simba wata improve sana standard zao kwa kupitia yeye. Na mwisho wa siku pia tumeona Wazambiano kadha waliofanya kazi na Simba walifanikiwa, iwe kwenye kucheza, kwenye coaching career. Tunamzungumza Patrick Phil by the time as a coach, tunazungumza wachezaji hawa yes, ambao wamecheza akina Chama, akina Sunzu, nyuma kule unaweza ukarudi labda Bwalya na wengine wengi. Yani kwamba ni Wazambia fulani wao wana nafasi ya kupata mafanikio akiwa na Simba. Kwa hiyo kaenda kwenye timu sahihi sana.
Dirisha la usajili hili, lakini cha kushangaza Simba yeye ameanza na benchi kwanza la ufundi. Pengine hii ni taswira gani?
Yes, yao ndo maono makubwa kwamba sisi tunaona kwamba kwanza kocha wao alitutoka, manake it is obvious kwamba watatakiwa kulazimika kupata kocha mwingine ambao anakuja na safu department ndogo kwenye department kubwa. Manake video analyst wao nimemfuatilia, ni kijana yuko vizuri. Goalkeeper coach wa magolikipa na yeye mwenye maono yake Steve Barker. Maana yake sasa wameanzia eneo hilo. Baada ya hapo ndo inakuja proposals za hawa watu kiufundi kwamba nani tutafanya naye kazi, nani tutafanya naye kazi, tuongezewe nguvu sehemu gani. Kwa hiyo kwanza eneo lile lilikuwa ni sahihi sana kuliko kuanza eneo la wachezaji. Maana yake ungeweza kuanza eneo la wachezaji, baadaye akaja kocha akakwambia huyu play style yake haiswi kwenye mifumo yangu, haiswi kwenye philosophy yangu. Maana yake ingekuwa work done is equal to zero over time taken.
Sawa, wewe ni teacher. Pengine Steve Barker sasa ameshaingia unyamani na tayari yupo nchini Tanzania. Ni changamoto gani ambayo kubwa unafikiri Steve Barker atakutana nayo kwenye kikosi cha Simba ukiwa na experience hiyo kama mwalimu ambaye mara kadhaa umekuwa ukifundisha football?
Yes, cha kwanza ni adaptation. Adaptation, Barker ni kocha mkubwa. Kuadapt wachezaji wa Simba, kuadapt mazingira ya football ya nchini, Ni vitu ambavyo anatakiwa enda navyo speed. Akimess up akaenda navyo taratibu, inaweza vikamgharimu kwenye matokeo. Kwa hiyo yeye kama kocha mgeni kwenye ardhi ya watu wengine wenye tamaduni tofauti, yenye ustaarabu tofauti, lazima uwe quick wewe kuadapt, sio sisi kuadapt wewe.
Sahihi.
Kwa hiyo ili afanikiwe ndani ya Simba anatakiwa kuadapt kwa haraka tabia za wachezaji za ndani na nje ya uwanja na nini. Anaweza kwenda nao vizuri, japo kama ana mtangulizi pale chini ambayo ni mzawa anafahamu ABC, anaweza kumsaidia kwa maana moja au nyingine.
Ukiachana na adaptation kocha?
Yes. Utulivu wa kiakili, kutokuwa na pressure. Maanake kuna pressure ambazo zipo katika hivi vilabu viwili. Kwa saizi ubingwa uko kwa mahasimu wao, kwa maana washindani wao wa karibu Young Africans. It is obvious moja ya mazungumzo ambayo wanazungumza naye ni kuchukua kwa ubingwa kwa wapinzani kurudisha kwake. Sasa target ni ipi? Ukienda kwa pressure unaweza usifanikiwe, lazima uwe na mpango mkakati. Yes, umefika kwenye timu, lazima uangalie mazingira ili wewe ujue unaendeje sasa ya mazingira. Moja ya kitu anachofika nacho ni deni. Deni ili uweze kukwepa kwamba ubingwa uko kwa mahasimu wao, kwa wapinzani wao wakubwa. Lazima yeye atakuwa anadaiwa ubingwa.
Sawa, Mwamba Allan Okello, mara kadhaa nimekuwa nikisoma maandiko yako na kumsifia sana kijana kutokea Vipers.
Naam. Naam. Yes.
Na leo nikasema nikufuate unichanganulie kiundani. Anahusishwa kujiunga na Young Africans, lakini pia mara kadhaa alihusishwa kujiunga na Simba. Pengine kwako huyu Allan Okello ni mchezaji gani kiufundi unaaswa kwamba akienda timu gani anaweza akadeliver kile kitu ambacho anacho kiufundi zaidi?
Katika professional level Allan Okello ni mchezaji mzuri, orthodox player, kwa maana mtu wa mguu wa kushoto. Kitaalam tunaamini na watu wa biolojia wanatuambia mtu mwenye ubongo wa mlengo wa kushoto kwenye football au kwenye michezo yuko faster sana kufanya maamuzi na kureact. Yani anaweza kufanya sehemu usiotarajia wewe.
Sahihi.
Kwa hiyo hawa watu tunaona ni potential kwenye kucheza. Kwa matumizi ambao wanamtumia Vipers, wanamtumia national team, tumemuona juzi orthodox player anayekaa upande wa kulia, maana yake wanataka uwezo wa kuchip in na kushuti mipira ya mbali, kwa maana kufungania post na far post. Sasa basi maana yake ya ujumla inatafsiri kwamba yeye ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye ni playmaker, anaiamua mipira mingi, anapasiwa mipira mingi na anapasia mipira mingi, anakimbia eneo kubwa la uwanja. Huyu ni complete package ya wachezaji. Sasa kwa ubora wake kwa hizi timu za Kariakoo zote mbili anasui. Yani kama wakimchukua akamleta aiwe ni Yanga watanufaika naye, wakimchukua Simba watanufaika naye. Yes, kwa sababu ana uwezo mkubwa na ni uwezo mzuri niseme.
Kwa chanzo chako wewe, ana asilimia ngapi za kutoa kwenye hizi timu za Kariakoo mojawapo? Ipi ina asilimia kubwa kumnyakua?
Cha kwanza niseme Prince mambo iko wazi, mchezaji anayegombewa na Simba na Yanga, mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kwa hiyo nitakuachia homework kugundua nani na nani financial status yake ya saizi iko vizuri, atamuini yule mchezaji.
Sawa, tuamulike Young Africans. Umewaacha watu dilema na umeweka njia panda haswa. Young Africans wapo wachezaji ambao walisajiliwa kwa ukubwa huo, haswa namzungumzia Mohamed Doumbia, lakini pia Celestine Ecua, lakini tunaona bado ni kama hawajaonyesha kile kitu ambacho Young Africans wanahitaji kukipata. Dirisha dogo la usajili hili, lakini kwa taarifa ni kama inasemekana Young Africans wameamua huenda hata Doumbia mwenyewe tusimuone tena Young Africans akatolewa hata kwa mkopo. Kwako binafsi, Young Africans watakuwa wamefanya uamuzi sahihi kama wataachana na hawa nyota Mohamed Doumbia, Celestine Ecua na Musa Balla Conte?
Kwa hawa wawili kwa mfano Doumbia, Mohamed Doumbia kapata nafasi ya kutosha kidogo kwenye timu. Kuwa hajapata nafasi ya kutosha, kumekuwa na ushindani upande wake, mara nyingi anaingia kama substitute. Yes, alafu mara chache anaanza. Lakini wote hawajapata time ya kutosha ya kushow up talent zao zilivyo.
Sahihi.
Lakini Conte ambaye bado hajakuwa na effect yoyote iwe chanya au hasi, yule ukisema unamdrop na kubaliana.
Conte tumtoe, tumkate kabisa.
Yes, yes, yule ukisema unamdrop maana yake ili kwa nini haonekani kwenye pitch?
Hamna mjadala.
Kashindwa challenge kuanzia mazoezini kwa wenzake. Hawa wanaingia mechi zinawasuta, ni vitu viwili tofauti. Kamudu challenge za ndani.
Sahihi.
Yeah, kaenda kukosa kumudu labda challenge ya nje. Yes, kwa hiyo kwa Conte pale chini unaweza ukaona wanaweza kufanya maamuzi yote, lakini kwa hao wawili wanaweza kuwapa time ya kuwaangalia tena. Yes, lakini mwisho wa siku ni kwamba walikuja na majina makubwa hawajadeliver kwa kiwango. Kwangu mimi kwa hawa sasa wawili, ukimchungulia Akwa na kupromise kitu, ila maybe matumizi yake ndani ya uwanja ndo amekuwa sio sahihi. Mimi kwangu ningemtumia kama sabu ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo akaingia akabadili atmosphere kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu namuona yuko kwenye individual ability, uwezo binafsi wa Unajua wapo wachezaji ambao wanasema ni coachable, kwa maana wafundishiki kucheza kwenye ujumla, wanatumia kipaji chao mwanzo mwisho.
Na maana ungemwanzisha benchi.
Ukimwangalia yule play style yake unaona kabisa ni ile ya kujitegemea.
Sahihi.
Sasa kujitegemea mchezaji unaye uwezo kumwanzisha mchezaji ambao ile unasema attribute zake za kiuchezaji ni za kujitegemea zaidi.
Sahihi.
Yes, lazima acheze kwa asilimia 70 mpaka 75 ya idea ya coach, alafu then ndo arudi kwenye individual skills.
Unavyokiangalia kikosi cha Young Africans kinahitaji maboresho makubwa kwenye ile dirisha dogo.
Hapana, tena ili mimi niliweke bayana, yes, kwa sababu nimeshawahi kulisemea nyuma.
Sahihi.
Kwangu mimi ningekuwa Young Africans pale nisingefanya usajili katika dirisha hili.
Usajili kwamba waliokuwepo wanatosha, hata kwenye mashindano ya kimataifa wanaweza kuwafikisha nchi hadi.
Wanatosha, yes. Kabisa kabisa kabisa. Na eneo ambalo utasajili ambapo klabu itapaswa kukomea, hata wangekuwa hujasajili ndipo ambapo labda wangekomea. Maana yake kwangu mimi kwa wale Yanga nilikuwa naona wako vizuri tu, una rasilimali watu wa kutosha, ni wewe tu jinsi ya kutwist kudili nao.
Kwa hiyo hata huyu kijana ambaye ameingia jana Emmanuel Mwandengo pengine hakuwa hata na haja ya kusajiliwa Young Africans.
Mwandengo. Kama nimegeneralize kwamba kwangu mimi nisingesajili dirisha hili, maana yake hata yeye pia.
Hata yeye asingefaa kuingia.
Yes. Otherwise kitu ambacho nakiona kutoka kwake kwa age ya miaka 22, mchezaji mzawa, akugharimu vyeti, akugharimu vibali na nini, unaweza ukawa unamweka kwa future pia.
Sahihi.
Yes, lakini si kwa maana ya mtizamo wa kuingia awe competitive saizi ashindane, awafungie si na nini, hapana, silioni hilo.
Sasa tumalizie kwa Simba, kikosi chao ambapo unakiona wanaelekea kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanahitaji maboresho makubwa
Maboresho si makubwa sana, ila wanahitaji maboresho.
kwenye maeneo gani?
Yes, maboresho si makubwa sana. Wao kwenye attacking midfielder. Yes, kwenye midfielder, central midfielder, so attacking. Attacking wa kwao waliokuwa naye mwaka jana ameshuka, Charles Ahoua.
Cheza
Maana hapa tunasema comes central attacking midfielder, lakini CM central midfielder ambao anaweza kutembea namba 8.
sahihi.
Hapa chini kwenye defensive midfielder unaona kama wapo wengi ambao wako wazuri akiwemo DM hawa, ndio namzungumza mtu kama Kagoma, yes, unamzungumza Conte, anaweza kabisa kuwasaidia pale, lakini mtu ambaye anaweza kuendesha timu kwenye central midfielder kama ambavyo labda alikuwepo Ngoma wakati ule, ndio unaona kama kuna wanalaki mtu kama huyo
Sahihi. Kwa wanahitaji namba 10 Simba.
namba 8 pase.
Namba 8. Na namba 10 eneo la ambao umemtaja pia Jean Charles Ahoua.
Charles Ahoua na ni kumkosea tu nidhamu. Kama mtu amewahi kupa goli 16 afu mwaka uliopita unalazimisha flop. Flop unaolazimisha ni ya kumweka nje mara kwa mara. Akili ya mchezaji haiwezi kudeliver kwa situation kama hiyo.
Jean Charles Ahoua kwa nini anahitajika Simba? Kwamba kwenye eneo ambalo anacheza wings kuna miss, tunasema kwamba kuna kitu ambacho kina miss.
Yes, yani my friend, kwa Ahoua mchezaji ambaye anaweza kupa kila kitu ambacho kipo kwa mchezaji, si ndivyo? Scoring ability kwenye opening play, kwenye stationary ball. Stationary ball ingekuwa silaha ya Simba. Stationary ball kwamba tafuta watu wale wakina Budo wakina nani wakimbie na mpira, watafute migongano, wapate faulo za yadi 30, 28, 25, 20, kwa sababu na mtu wa kufufua mipira iliyokufa.
Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni silaha ya maangamizi, lakini tu haitumiki vizuri. Na kutokutumika vizuri kuna maana mtu ambaye labda msimu uliopita na goli 16, kuna magoli ya vichwa ndani yake, kuna magoli ya fouls ambayo alikuwa ni kama ni 4.
Sawa.
Umenielewa? Alafu msimu uliopita huoni thamani yake, unaanza kumwathiri kisaikolojia kwamba kwa nini nakaa nje sasa.
Sahihi.
Yes, maana yake hata siku ukimpa nafasi uwezo wake una decrease.
Nimechagiza kwa Allan Okello kuhitajika kwa sababu pia taarifa zilieleza kwamba hata Simba anamhitaji.
Naam. Ndio.
Nikakuuliza kwamba kwenye eneo lako, kwa sababu Allan anaweza pia anatokea pembeni.
Yes.
Simba wanavyocheza wana ukosefu wa mawinga. Ama kuna shida.
Mawinga wanao hapana, mawinga wanao wengi, lakini kila winga ana vionjo tofauti. Okello akija ataongeza kitu. Mtu anaweza sasa kaenda kwenye decision. Kwa mfano Mpanzu, kwa mfano labda Kibu, yes, sasa hivi ana yule bwana mdogo Abrahamu, nani akae nje, wanaweza kuenda kwenye maamuzi yao, lakini akija kuna kitu ataongeza.
Morris. Bwana Ticha, mimi nikushukuru sana, tumechagiza mengi sana ya kimichezo. Next time tuendelea kuchakata. Shukrani sana.
Poa poa.